Asante yale nimenena Baba, nimenena kwa watoto wako. Yesu, nenda ukafuatilie neno lako liweze kutuimarisha katika safari ya wokovu. Baba, vita ni vikali katika anga, lakini najua Baba unasema kwa maandiko yako, ukiwa upande wetu nani atakuwa juu yetu? Baba, tunajua ya kwamba wewe ni mwaminifu, utatenda sawasawa na mapenzi yako, na ni kwako Yesu naomba na kuamini.
Amina. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Mtazame jirani yako muangalie kama anasinzia. Na kama anasinzia tumuite mtumishi Job hapo. Haleluya. Mimi ninawashukuru watumishi wote pamoja na Bwana wetu Yesu Kristo aliyewateua na aliyetuteua ndani ya maisha yetu. Yeye Yesu ni mwema na ni tumaini na ni kimbilio katika maisha yetu. Haleluya. Lakini Bombolulu hii imebarikiwa na imeajaliwa kufahamu mambo. Bwana Yesu apewe sifa. Na sahihi labda pengine ninaongezea kwa ndugu Job kidogo. Bwana Yesu apewe sifa. Na labda pengine sahihi unaweza ufahamu pia jambo fulani. Haleluya. Ninajua wewe ni mtumishi wa Mungu. Wewe ni mtumishi wa Bwana wetu Yesu Kristo. Unahitaji kuenenda katika wema wa Yesu Kristo. Lakini kuna kitu ndani yako kinakutatiza, kinapigana vita na maisha ya roho. Hilo uko nalo, umejaribu kuteta, umejaribu kusumbuka, umejaribu kutengeneza usawa na Yesu, lakini shida iko pamoja na wewe. Na hata umejaribu visingizio kwa kusingizia wengine, mwenendo uliopewa wa wokovu unajaribu kuubandikiza kwa mwingine ili njia yako iwe safi. Maana uko na bidii ujaribu kusafisha njia zako, lakini hazisafishiki. Haleluya. Unajua ilikuwa si leo, lakini leo kidogo utakunywa kitu. Bwana Yesu apewe sifa. Unajua mwili wako hauko na nafasi juu mbinguni. Hilo unalifahamu? Mwili wako hauna nafasi juu mbinguni. Nikupe mfano. Kwa mfano mimi ninaenda kulipwa milioni 1. Alafu nikuhadisie, nikwambie mimi kuna siku naenda kulipwa, nimeambiwa tu pande gani niende huko polisi nikaandikishiwe karatasi kidogo, alafu niende benki nikalipwe milioni 1. Na wewe hutapata hata shilingi. Unaniambia nenda ama unanipatia maneno gani? Maana nimekutajia mwanzo, safari ya kwanza ni polisi. Waniambiaje? Ni useme kweli, mtumishi naenda kupata milioni 1 na wewe hutapata hata shilingi moja. Na vile unajua anaenda kupata kweli mrama, anaenda kupata kweli. Si utanivunja moyo? Basi Biblia inasema adui wa mtu ni yule wa nyumbani mwake. Kwa sababu mwili hauna habari na mbinguni, ni lazima utang'ang'ana kupata vyake. Ndio vita vinatokea kwako na nguvu za rohoni ama na ufalme unaozungumzia. Kwa sababu mwili hauna nafasi juu na hauna uhai, bali kilicho na uhai ni roho. Mwili unapigana na mambo ya rohoni ili roho isipate uzima. Ndio maana umeng'ang'ana muda wote ukakosa wokovu. Umeng'ang'ana kujisaidia, hauoni msaada. Unajaribu kuleta hata vita, labda pengine ujae nguvu zote, Ujaribu hata na machozi, lakini bado kuna vita vinakupiga vya sirini ambavyo hivyo hujaweza kuviepuka. Haleluya.
Amina.
Nimekurudisha kweli mahali hapa. Naona macho ni kweli sahihi, hakuna usingizi. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Kitabu cha Mwanzo 3 mstari wake ni wa 17 alafu mwisho wake mpaka 19. Kitabu hicho cha Mwanzo hicho tukikisoma tunampata mwanadamu na Mungu waliachana namna gani. Kama uko tayari kusoma, soma.
Kitabu ni Mwanzo mlango wa 3 mstari wa 17. Nasema, akamwambia Adamu, kwa kuwa umesikiliza sauti ya mke wako, ukala matunda ya mti ambao nalikuagiza nikisema usiale, ardhi imelaaniwa kwa ajili yako, kwa uchungu utakula mazao yake siku zote za maisha yako.
Yaani Mwanzo Biblia inavyosema Mungu alivyoziumba mbingu na nchi, aliziumba akazibariki. Hata kusoma Biblia vitu vyote vilibarikiwa. Mwanadamu naye akaumbwa akabarikiwa. Hata akaongezewa akaambiwa zaeni mkaongezeke. Lakini ukiifuatafuata kwa sababu ya maasi, mwanadamu ameshaasi, wakasingiziana singiziana badala ya kumuomba msamaha. Wakaambiwa Adamu, kwa sababu umesikia sauti ya mkeo, ardhi hii imelaaniwa. Mungu alikuwa anapendezwa na mwanadamu? Ardhi ililaaniwa. Kwani ardhi ndiyo ilikula tunda? Haleluya.
Amina.
Lakini kwa sababu ardhi hiyo ndio amechukuliwa mwanadamu, ndio udongo wote huo umekula laana kwa Adamu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Huyo Hawa hakupona, hiyo dunia haikupona, kuonyesha kulaaniwa kwa ardhi, kwa sababu sote tulitwaliwa humo tukairithi dhambi. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Kukawekwa thibitisho la mwili kupotea kabisa. Na asemalo Baba aliyeniumba hakifutiki, na hakuna cha kuondoa hilo jambo. Kwa sababu ya mwili huo uliolaaniwa, ama ardhi hiyo iliyolaaniwa, imesabikana ya laana mpaka sasa. Haleluya. Haleluya. Endelea mtumishi, ilikuwa kumaliza mpaka ufike 9. Alafu tufunge.
Mstari wa 18.
Amen.
Michongoma na miiba itakuzalia, nawe utakula mboga za kondeni.
Hapo ilikuwa ni mshahara anapata. Endelea.
19. Kwa jasho la uso wako utakula chakula hata utakapoirudia ardhi.
Biblia inasema kwa jasho la uso wako utakula chakula hata utakapoirudia ardhi. Endelea.
Ambayo katika hiyo ulitwaliwa.
Ulitwaliwa.
Nitarudia. Ambayo katika hiyo ulitwaliwa, kwa maana mavumbi wewe, nawe mavumbini utarudi.
Nimesoma andiko zito leo ambalo lilikuwa ni usisomewe mahali. Hilo tunalisoma wakati wa kusanyiko fulani. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa sababu mwanadamu wa damu na nyama ni mavumbi, na sharti mavumbini atarudi. Lakini Paulo alipokuwa anazungumza, alikuwa anajaribu kutofautisha mwili na roho. Ilifika wakati mwanadamu Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Nasema mchungaji leo anazungumza nini? Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Tumesoma kitabu cha Warumi, tumesomewa na mtumishi Job, cha kuwa torati asili yake ni ya roho. Ndio maana Yesu Kristo, Mungu aliyeziumba mbingu na nchi, akaleta njia ya wokovu. Na njia hii ya wokovu ni nini? Akasema wewe usipozaliwa mara ya pili hautaurithi ufalme wa Mungu. Tena nasema tulishiriki mauti yake, basi tuenende katika ule upya. Maana sisi tunaosema Yesu ni Bwana tulishiriki nini? Tulikufa nini? Kama huko kushiriki tulishiriki kifo, basi tulikufa nini? Kuonyesha mwili kwa Mungu. Wewe uenende katika mwili hivi, Mungu hana haja na wewe. Haleluya. Ndio maana wanaong'ang'ana kuingia mbinguni na mwili wao wamejaa shida, watang'ang'ana kabisa kujiweka safi na anaanguka leo. Lakini tunaporudi kwa Yesu Kristo na Yesu akae ndani yetu, mambo ya rohoni Yesu anatushindia yeye mwenyewe. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Unajua hata mimi wacha tu, pengine Job alipatana na watu waliomwambia toba ni mbaya, kwa hivyo watu wasitubu. Lakini watu hao tunakutana nao sana. Mwanzo anakuuliza umeokoka ama hujaokoka? Mwambie nimeokoka. Una dhambi ama hauna? Maswali hao tunakutana nayo. Haleluya.
Amina.
Lakini unaweza kumjibu mpaka atulie, mpaka kusikilize. Haleluya.
Amina.
Biblia inazungumza kweli, lakini upokezi wa ile Biblia ndio unaweza kuwa tofauti na mwingine. Haleluya. Kwa sababu Biblia hii haijaandikwa makosa. Haleluya. Na hii Biblia ni kweli. Hii Biblia inasema dhambi, tazama mwana kondoo wa Mungu azichukuaye dhambi za ulimwengu. Si ni hii? Wote. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Kwa hivyo Yesu Kristo kazi aliyokuja hapa duniani hakuja katika kazi nyingine ya mazungumzo, hakuletwa na stori nyingi, lakini alikuja ili amwaminie aondolewe dhambi zake.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Kwa hivyo Biblia ikisema kwamba tazama dhambi zimeshaondolewa, zimeondolewa. Lakini kwa afanyaye nini? Aaminie. Kila aaminie asipotee, bali awe na uzima
wa milele.
Kwa hivyo mtu akikwambia bado ziko, Biblia inasema ama ule uheri wa Kristo, yaani tunamdharau Kristo. Kwa maana ikiwa iko kwa aliyekombolewa ni kwamba Kristo hakufa, na huyu mtu hajajua, lakini Yesu amejiondoa ili wewe uenende upya wake kama Kristo anavyohitaji. Labda unanielewa vibaya. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Yesu alikuja ili awe mbele, wewe uwe nyuma umfuate. Na unapomfuata Kristo utaenenda katika upya wake. Lakini siku moja mwili wako ukiwa hai utateta na dhambi Mpaka siku itakapofika ujikute kule ambako hupendi. Mimi nashangaa, sisi wateule tunashangaza sana ulimwenguni. Mtumishi aliyetoka hapa anasema hapo nyuma alikuwa yeye hajajua kitu, na dera alikuwa ni kushikwa alishikwe, sisi zetu haziinuki, lakini dera liinuki. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Hapo nyuma alikuwa hajui. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini sasa ametambua wema wa Kristo Yesu, anayaona tena haya. Haleluya.
Amina.
Hii dunia wapendwa, wasikilizeni niwaambie kitu. Sisi tumeshakombolewa, tunahitajika tuenende katika wokovu, kwa sababu hesabu muda uliopatia wokovu na muda unaoenda nao na wokovu, alafu na siri ambayo imefichwa. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Yaani sasa hivi mimi nitaelekea Miritini, lakini mimi kwa ujinga wangu ninajua nikitoka hapa ninafika mpaka gari niingie Miritini nikafanya ABCD. Haleluya.
Amina.
Kwa ujinga wangu mimi, lakini kwa mipango ya Mungu labda ninaweza kupanda gari ama nisifike nivuke barabara na usikie mengine. Haleluya.
Amina.
Biblia inasema kuwa tukae tayari kila wakati. Habari ya mimi mwanadamu inaweza nikashindwa, mimi ni mwanadamu, hiyo ondoa, ni kujifariji. Yesu hana upendeleo. Adamu alikula tunda kidogo tu akalaaniwa na habembelezi. Hiyo kidogo yako hiyo unajikuta jana. Asifiwe Yesu.
Amina.
Mungu habembelezi. Haleluya.
Amina.
Haleluya. Wajua kuna baba mwenye mlezi, kazi yake ni hapa. Sisi ni watu wa nje, hatukubembelezi. Sisi ni wale wa Ibilisi. Tunasimama pale tunakwambia acha, na kama hutaki waenda jehanamu. Lakini wa kukubembeleza atarudi. Haleluya! Hata mimi pia namshukuru Baba Mtumishi Ongoro, huwa nikiwa ninateleza kidogo ananibembeleza, lakini nikasema huyu ananibembeleza, lakini angeniambia tu niache. Yeye ni baba mlezi, lakini mimi ni mlezi, lakini nakwambia wazi, acha. Haleluya.
Amina.
Kwa hivyo kosa kidogo ambalo unalifikiria kulitenda, hilo ambalo liko katika akili yako, Biblia inasema Mungu anamwambia Adamu, anamwambia mwana wa Adamu Kaini, tazama dhambi inakuotea mlangoni. Pale mahali unapoanza kufikiria, kemea tayari, kabla havijatendeka, kemea. Ule upya wa Yesu Kristo ni muhimu kwako, kemea hicho kitu. Kwa nini usikemee? Ukikaribishe, hebu angalia shida unayoipata siku zote, unafunga na kuomba kwa sababu umuone Yesu, lakini huko kufunga kwako na kuomba utatizwe na kitu ambacho kinakuja kwa akili yako, alafu ukitimize. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Inuka kwa miguu yako Inuka kwa miguu yako tufunge, na kabla hatujafunga tutaomba na wale walio wadhaifu. Bwana Yesu apewe sifa. Tutaomba na walio wadhaifu na mwenye ana mahitaji fulani pia tutaomba naye. Aidha uje mbele ama usimame mahali unapotaka, kwa sababu tunayemwomba ni mkuu wa vyote, atatupatia. Bwana Yesu apewe sifa. Tutaomba hata katika nyumba zako, mwenendo wako. Unaweza kuwa si mdhaifu wa mwili, lakini shida inayopigana nawe ni udhaifu tosha. Maana hiyo inasababisha kwa vitu vyako, kazi yako, familia yako ikasababisha taabu. Bwana Yesu apewe sifa. Hebu angalia niwaambie kitu wapendwa. Ayubu alikuwa mtu mzuri sana mbele za Mungu, lakini kwa kutafutwa, yule mtafutaji ilibidi auwe hata watoto wa Ayubu kwa sababu anatafuta Ayubu. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kitu kilicho ndani yako unajiona unarudi nyuma kwa sababu unapigwa vita. Kwa nini shetani akufuatefate? Kwa sababu ya huduma uliyo nayo ndiyo unayofuatwa nayo. Haleluya. Tutaomba maombi hapa, tuombe maombi hata tuombee kanisa, tuombe, tuombe, alafu tutamalizia kwa maombi tukiwaombea wahitaji. Jiombee wewe mwenyewe mwanzo, hali ulionayo unaijua. Kanisa ya Bombolulu ibadilike, ama Yesu aibadilishe, ama tuenende kama Yesu anavyohitaji. Basi tuombe. Nani kama wewe Bwana?
Hakuna
Mwingine kama wewe Bwana,
hakuna.
Ni nani kama wewe Bwana? Hakuna mwingine kama wewe Bwana. Ni nani kama wewe Yesu? Hakuna mwingine kama wewe Bwana. Hakuna. Wewe ni Ile mipango ya giza ninaikemea katika jina la Yesu, ninaikemea katika jina la Yesu, ninakemea katika jina la Yesu, ninakemea katika jina la Yesu. Hata usingizi unaojileta na mipango ya giza ambayo ilipangwa kuzimu kutatiza kanisa lako, hata wakati wa neno inakemea hiyo roho katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Baba yangu ukainuliwe, hakuna kama wewe, hakuna kama wewe. Wewe ni tegemeo langu, wewe ni tumaini langu. Hakuna angeweza kuniokoa, hakuna angeweza kuniokoa isipokuwa ni wewe Yesu Kristo uliyegharamikia maisha yangu. Ulikufa msalabani Bwana, ulikufa msalabani Yesu kwa ajili ya roho zako hizi. Baba, usituache Baba Yesu, usiache wanadamu, usiwache wanao Yesu, usiwache Baba Yesu, kainuliwe mahali hapa Yesu, kainuliwe Bwana, kufa msalabani kwako usiwe ni bure Yesu. Na katika wale wachache Bwana ulisema kwamba watapenya ufalme Bwana, katutawale Bwana, katuweke katika hesabu, katuweke katika hesabu, ili Bwana tukapenye, ili Bwana tukuone, ili Bwana tukuone. Yesu kainuliwe, Yesu uinuliwe, hakuna kama wewe Yesu. Ninaliombea kanisa zima Bwana, ukalifunike na damu yako. Ni wewe mwingi wa rehema, ni wewe mwenye kuturehemu, ni wewe mwenye kututawala.
Ndio. Ndio.
Unastahili sifa Yesu, Baba unastahili sifa, Yesu unastahili sifa, Yesu unastahili sifa.
Ndio. Stahili Baba. Stahili Yesu. Stahili Baba.
Bwana ukainuliwe, Yesu ukainuliwe. Ninakushukuru Bwana wangu wa uwezo.
Ndio.
Unastahili kuabudiwa, unastahili wewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili Bwana wa mabwana,
Unastahili kuabudiwa, unastahili wewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili
unastahili kuinuliwa, unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili
unastahili kuabudiwa, unastahili wewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili.
Baba, ninakushukuru Baba yangu muumba wa mbingu na nchi, Bwana wetu Yesu Kristo, sifa ni zako ukainuliwe.
Ndio Yesu. Ndio Baba. Ndio.
Walio mbele yako Baba mahali hapa na majira haya wanatumaini na tegemeo nao Bwana wameliweka kwako, wakijua wewe Yesu Kristo ndiwe mponyaji wa kweli.
Ndio. Ndio Yesu. Ndio Baba.
Baba, unaponya roho, unaponya hata mwili yao.
Yes.
Baba, ninasema ni asante kwa imani ambayo iko ndani yao wakati na majira, wakitambua ya kwamba mimi ni chombo tu Bwana, lakini unayeponya ni wewe Yesu Kristo.
Asante Yesu. Ndio.
Oh yes.
Udhaifu wa ndani ya miili yao, udhaifu hata kama ni kwa watoto wao, udhaifu hata kama ni nyumba zao,
Yes.
Ndio.
udhaifu hata kama ni kwa majirani.
Ndio.
Baba, ninakemea hiyo roho katika jina la Yesu.
Kemea la Yesu Kristo.
Baba, natamka kufunguliwa kwao Bwana,
Oh yes.
Fungua Baba.
kawafungue, kawafungue udhaifu wao, kawafungue udhaifu ulioingia ndani ya maisha yao.
Ndio. Fungua Yesu. Ndio.
Bwana, huo udhaifu usikae kwao, maana udhaifu huo si wao, ugeni wao uliingia.
Ndio. Ndio. Ndio.
Baba, sasa ufanye milango saba ukapate kutoweka
Oh yes.
Ndio.
katika jina la Yesu.
Oh yes.
Walio na mahitaji Yesu Kristo, unawajua vilindi vya mioyo yao, unajua Baba wanavyohitaji.
Oh yes.
Ndio.
Bwana, kawatimizie mahitaji yao sawa sawa na mapenzi yako Bwana, unavyohitaji wewe Yesu, nenda ukainuliwe na kuhimidiwa.
Ndio. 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 Ndio Baba.
Linda nguvu zote za giza nazikemea katika jina la Yesu.
Kemea Kristo.
Natamka Baba, wakaona wokovu ndani ya mioyo yao, ili Baba wakapate kulisifu jina lako, ili Bwana wakapate kukombolewa mahali wanapoishi. Bwana, utofauti ukaonekane, wakajua ya kwamba ni watoto wako hawa Bwana, na walio majirani wakatamani kuwafuata ama kukufuata wewe ndani ya maisha yao, ili Bwana wakiona tofauti Bwana ya maisha ya wanadamu wanavyoishi, ili Bwana wakapata kulipokea jina lako kupitia wateule wako hawa.
Ndio.
Asante Mwana wa Mungu, ninawaombea hata watoto wadogo pamoja na vijana.
Asante Yesu.
Baba, mbio Bwana ninazikemea, kila haraka na vituko nakemea.
Mea.
Bwana, ninawaombea vijana, ninaombea Bwana ukawafunike na damu yako, watoto wadogo kawakuze katika neno lako, ili Bwana wakapate kulihubiri neno lako na kushukuru, maana Bwana mwema.
Mea. Ifunike Baba. Kuze Yesu. Ndio. Ndio.
Asante Yesu.
Asante Baba.
Baba, ninarudisha mkutano huu mikononi mwako.
Ndio Baba.
Baba, tunafunga Bwana ibada hii, lakini baraka zako zikamiminike kwa kila mtu.
Ndio.
Maana Bwana, ibada hii Bwana tunapoirudisha mikononi mwako, kuna wengi watatembea na vyombo vilivyofungwa na wanadamu, na wengine Bwana watatembea na miguu. Bwana Yesu, kawalinde njiani, wafinike Bwana kuanzia hapa mpaka wanakoenda.
Walinde Baba. Ndio.
Baba, usiwawache kila wakati wanene neno lako. Asante maana Bwana unaweza, katika jina la Yesu nimeamini na kuomba.
Asante Yesu. Amen.
Neema wa Bwana wetu Yesu Kristo,
Bwana wetu Yesu Kristo, mapendo ya Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu uwe nasi sote